Umetimiza kusudi la Mungu. Umewekwa duniani ili umsaidie Mungu kazi. Alexi, naamini katika wewe. Umelelewa mazingira magumu sana tangia Je, hii ndo ile dhiki kuu? Alexi, najua umetimiza kusudi la Mungu. Umewekwa duniani ili umsaidie Mungu kazi. Alexi, naamini katika wewe. Umelelewa mazingira magumu sana tangia ukiwa mdogo sana, na ulipookolewa ndipo ulipojitambua kwamba natakiwa nifuate maagizo ya Mungu. Ile kusimama Alexi, kusema na kukemea kuhusu ushoga umekugharimu mpaka leo. Leo hii umekamatwa, inaumiza sana. Hivi wanaotakiwa kuishi duniani ni watu wa namna gani? Hivi watu wanaotakiwa kukaa duniani ni watu wa staili gani? Kama wema wanaokemea mabaya watakuwa hivi, basi duniani kuishi ni changamoto. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 nasoma: kwa sababu hii Mungu aliwaacha wavunjiane heshima kwa kufuata tamaa zao za aibu. Hata wanawake wao wakabadili matumizi ya asili ya miili yao, wakatumia isivyokusudiwa. Ina maana mwanamke akaacha asili ile aliyokuwa anatumia mwanzo, naye akaanza kutumia kinyume. Vivyo hivyo wanaume pia wakiacha matumizi ya asili ya wanawake, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Wanaume wakafanyiana matendo ya aibu na wanaume wengine, nao wakapata katika maisha yao adhabu iliyowastahili kwa sababu ya upotovu wao wa kuwakiana tamaa wao kwa wao. Ndipo mtumishi Alexi alipoona hayo, akaona watu wasiingie kwenye adhabu. Maana ukisoma Ezekieli sura ya 3 inasema, umwonapo mtu mbaya anafanya ubaya, usipomwambia akifa katika ile dhambi, basi ujue hiyo damu itatakwa mikononi mwako wewe mtumishi. Alexi aliogopa kupata adhabu kwa Mungu, akaona ni heri apate adhabu kwa wanadamu.
Akajitosa, akaongea, akakemea kuhusu ushoga, ndipo ameingia kwenye adhabu.
Wenye shida
Ya Mungu, mshike mkono mtumishi wako, alilokuwa anafanya ni jema, ilikuwa ni huruma tu ya kuwahurumia wanadamu wasiingie kwenye shida. Hiyo ndiyo iliyomgharimu mtumishi Alex, akaingia kwenye shida, ila tunakuomba mushike mkono wako, mushike mkono wako. Najua na mimi niko njiani, najua na sisi tuko njiani. Saidie Baba, duniani hapa watu wema imekuwa ni ngumu sana kuishi. Ndio, ingawa mimi mwenyewe nimegharimiwa sana, pande zote nadhikika, bado nalia sana. Tunajifunza kwa kina Yesu, Petro, Paulo waliuawa wakiwa wanajaribu kusimamia haki. Inaumiza sana. Hey. Hivi wanaotakiwa kuishi duniani ni watu wa namna gani? Hivi watu wanaotakiwa kukaa duniani ni watu wa staili